Na hii ya Sheila Chelangat, na ni kwamba hisia tofauti zilijaa mahakamani baada ya Jaji Cecilia Githua kumtia hatiani aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado na wenzake wawili walioshtakiwa kwa mauaji ya Sharon Otieno. Wakizungumza na wanahabari baada ya uamuzi huo, familia, marafiki na mawakili wa Sharon Otieno wameridhia uamuzi wa Jaji Cecilia Githua, wakieleza kuwa kesi hiyo iliahirishwa mara kwa mara, wakitaja hasa kipindi cha ugonjwa wa COVID-19. Mawakili wameeleza kuwa hukumu hiyo ni uthibitisho kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Wameeleza kuwa wataendelea kuwa na familia hadi pale gavana na walioshtakiwa naye watakapohukumiwa.
There has been intervening factors that the court even admitted in the judgment. There's been COVID-19, there's been transfer of the judge, there's been changing of the judges here and there. But at last we have gotten the judgment and we are happy with the judgment. We'll just take time, as we have heard the court says that it needs time to do the proofreading. So once we get the actual copy, we'll do the analysis. But as it is, we are happy with the conviction. We believe that justice has at last been served.
So for the purposes of today, we are happy that we've seen finally justice has been served. And we say nobody's above the law. So this restores the dignity in terms of the court and the judicial system, in terms of free, fair and transparent and independent processes that have been finalized so that we can be able to see what has happened today. To the family of Sharon, the victims, this has been a long journey, and we've been able to find that justice has come towards the end of it all, and we are happy.